Msimu huu na kwa jitihada hizi ambazo tumeweza kujiwekea kwa wakulima, tunategemea uzalishaji upande kutoka milioni 3 mpaka milioni 10 na ikiwezekana milioni 13, kwa sababu wakulima tumewalimia. Kuna matrekta ambayo tumeweza kuona pale, wakulima tumewapelekea wataalamu, maafisa kilimo, wakulima tumewapa mbegu, wakulima tumewapa pembejeo nikimaanisha madawa, tumewapa pampu. Hizo zote ni jitihada za kuweza kuongeza uzalishaji. Lakini sambamba na hivyo, hata hali ya hewa ya mwaka huu ni nzuri ukilinganisha na mwaka jana, mvua ilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mheshimiwa, tunategemea kuongeza tija ya uzalishaji kwa mwaka huu.
Ni ziara ya mwenyekiti wa Bodi ya Uwekezaji Tanzania Binilith Mahenge ambayo ilianzia katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwenye uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha kuchakata pamba kilichotoa ajira kwa Watanzania.
Zaidi ya watu 300 wanaajiriwa ambao sio rasmi, na ajira rasmi 90 na zaidi zipo hapa, na hizo bado kuna matransporter ambao wakati wa msimu wanakuwepo wengi, madereva na watu mbalimbali. Kwa hiyo tatizo la ajira linatatuliwa kupitia mradi huu mkubwa wa uwekezaji ambao ndio kilio cha Watanzania kwamba tunataka ajira ili ziweze kuwasaidia Watanzania. Lakini tunaona mchango wake kwenye uchumi. Kwa vyovyote vile, hii pamba inapopelekwa nje tunapata fedha za kigeni, tunauza, na mbegu inapotengenezwa kwenye mafuta ambayo inasagwa kule Kigoma au wapi, umeniambia Bariadi, tunapata mafuta ambayo yanatumika humu ndani ya nchi yetu. Kwa mchango wake ni mkubwa. Ombi langu kubwa kwa wawekezaji wanaokuja, tujiunge, tuwekeze kwenye viwanda vya kuchakata pamba ili tupate nyuzi moja kwa moja kama alivyosema mkuu. Itakuwa ni ukombozi mkubwa sana, ili hili swala la bei kushuka kwa sababu soko halitegemei sitoka nje, tutakuwa tunalisimamia sisi wenyewe kwamba nyuzi zinatengenezwa hapa na tunatoa kitu ambacho kipo tayari kwenda nje.
Hakuishia hapo, alielekea katika kiwanda cha kuchakata madini kujionea uwekezaji uliofanywa huko. Pia ajira zilizotolewa ni zaidi ya 600 ambazo zinaendelea kupunguza tatizo la ajira nchini.
Mradi huu pia umewasaidia Watanzania. Kuna wafanyakazi zaidi ya 287 ambao ni direct ambao wamekuwa employed, lakini indirect employee wako wengi, wana zaidi ya 600 ambao wanafaidika na huu mradi. Kampuni yetu tumesha invest zaidi ya bilioni 9 ambazo tume inject kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tunanunua yale mabaki yao kwa sababu wao wakifanya recovering wanatumia local method, wana recover only 30%. 70% ambayo inabaki kwao ni uchafu. Hawana uwezo wa kureprocess yoyote. Lakini tunaishukuru serikali iliweza kuturuhusu kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo kwa kununua mabaki yao yale, lakini pia tunasaidia kusafisha mazingira kuliko kuwa yangeendelea kukaa kule. Tunashukuru pia serikali kutambua mchango wetu katika ulipaji kodi.
Mbali na masuala ya ajira, bado changamoto ya umeme ni kikwazo kwa wawekezaji, huku matumaini yakiendelea kutolewa.
Tunaomba mtusaidie tuweze kupata exemption ya mafuta, kwa sababu gharama ya uendeshaji wa mradi wetu tunatumia mafuta, tunatumia generator. Ndio serikali wanatuletea umeme, lakini tuweze kupata exemption upande wa mafuta. Tusaidie kwa sababu tunafahamu TIC ina vitengo karibia vyote, waweze ku fast track umeme uweze kufika kwa wakati. Kwa sababu nakumbuka walituahidi kwamba umeme ungekuwa umeshafika hapa Desemba, lakini hapa tunaongelea tuko February. Ingawa kweli serikali wameshawekeza kweli pesa mpaka hapa kufikisha miundombinu mpaka Katavi, site hapa Katavi Mine ni gharama kubwa ambayo imetumika kwa serikali. Kwa hiyo mtusaidie, muongee na mamlaka ambazo ni husika waweze kufikisha umeme katika Katavi Mine kwa wakati.
Lakini pamoja na mimi kufika, tunalichukua kwa maana kama tumeliona, tunapokuwa kwenye maeneo yetu tunazidi tunapush kama lifanyike haraka, kwa sababu kwa uwekezaji ni eneo muhimu sana la kivutio cha uwekezaji kwa wawekezaji aina mbalimbali. Kuongelea viwanda ni umeme, tumeenda kule kwenye jinari ni umeme, kwa maeneo yote umeme ni kitu cha kwanza sana. Lakini nataka nikuhakikishie tu Kwamba hili linafanywa kazi, na kama mmeweza kuvumilia kipindi kirefu, kipindi kilichobaki ni kifupi.
Tulikuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa inatufanya tusiende mbio, changamoto ya umeme, kwa sababu bado sisi tunapata umeme wa kuzalisha kwa majenereta. Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tayari mradi wa Gridi ya Taifa umefikia asilimia zaidi ya sasa tunaelekea kwenye kama 89 kwenda 90 ya utekelezaji wake.
Mkoa wa Katavi bado unatajwa kuwa na sekta nyingi ambazo zinahitaji uwekezaji.
Sekta ambazo sisi kwa upande wa uwekezaji ni sekta tuseme za kipaumbele, lakini tunazo sekta karibia zote. Tuna sekta kama tano. Kwanza tuna sekta ya kilimo, lakini pia sekta ya pili ni sekta ya madini, lakini tuna sekta ya mifugo, lakini tuna sekta ya utalii. Kwa hiyo pia tuna fursa ya uwekezaji, tukipata wawekezaji wa masuala haya ya carbon tunayo pia kwenye misitu. Lakini eneo la tano la kipaumbele ni uwekezaji kwenye viwanda kwa ujumla wake.
Uwekezaji unaofanyika Katavi na Tanzania kwa ujumla unatokana na mazingira mazuri yaliyowekwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Uwekezaji huu ni muhimu sana katika shughuli za maendeleo ya nchi yetu. Tuwaombe Watanzania na wale ambao sio Watanzania kwa mazingira ya uwekezaji yameboreshwa, sio kwa Dar es Salaam tu wala sio kwa Pwani tu, ni kwa nchi nzima, kwa mikoa yote ikiwemo Katavi na halmashauri zake zote. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba haya malengo yanafikiwa kwa sababu ya mazingira mazuri ya uwekezaji. Na naomba niendelee kusisitiza kwamba wawekezaji wengine wajitokeze waje kuwekeza Katavi.